Aje buda, hide my identity. Hey, wanawake. Manzi yangu ni fan wako, so there's a problem with her. Tuna date now 2 years. Na yako KMTC na mimi niko campus. Hii relationship haiendi popote. 5% of hizi relationship za campus ndo zinaenda popote. Nimesha kuanzia mapema. Ako KMTC na niko campus. KMTC tena ni red flag tu. So late last year we parted ways. Nilicheat akanishika. Now from February this year, of course nililia pale kwa DM, na from Feb hadi sahi we started dating tena. Lakini sema punchline. Na feel like something is off. Ni kama ana cheat, lakini sina evidence. Kawaida mkijua the fact that una feel mtu ana cheat, hauna evidence, hapo ndio hiyo ndio evidence. The second theory, labda una feel ana cheat juu ule cheat na sasa uko inferior ukidhani anataka kulipisha. But focus on number one. Hakuna evidence. Nikiuliza ananiambia ati bado ana heal and I'm doubting. Sometimes anaweza pigiwa na simu na msee waongee tu kijaka juu sielewi, ati ni rafiki yake wa primary. Nani anaongeanga na rafiki yake wa primary kako campus, na campus already uko na boyfriend university ingine, KMTC yenyewe is keeping you on busy, wa baba wenyewe busy, clubs busy, wewe una connect na watu wa primary. Ati sijui tena ni kuzo wake. Buda, unaonaje? Unaweza ni advice aje? First, relationship yako uko campus ingine, msichana ako campus ingine, mna waste time. Mna waste time. Kama wenye wako campus moja wana waste time, sembuse. Alafu we pia ulishikwa tu ukicheat, hujasema venye ulicheat na watu wengi, but uko campus unaenda kukuaje tu na one sexual partner for all those years? Ati sasa ili itabidi but shida si wewe, uko sawa. Huyo mwenye hujashika wanaongea nini na rafiki yake wa primary? Wanashare revision notes za English teacher na wanaongea kwa lugha uelewi. Mister, if you feel it is off, you are too young. Hii relationship yako fast, it's not leading to marriage. Na unajua, na kama mnaokoleana tu na text messages na relationship, ni nini mnaona mnaenda bwana, live right, toka huko tu, toka tu, mwache na ule rafiki yako wa primary mwenye already anamkula.